For the public consumption. Gentleman is here.
Ni takriban siku 20 zimekwisha kupita tangu Mohbad afariki. Alifariki Septemba ya tarehe 12 and Septemba 13 akazikwa, lakini kutokana na kutokea kwa sintofahamu juu ya chanzo cha kifo chake na mazingira tatanishi, mwili wake ukafukuliwa, lakini pia kufanya uchunguzi kabla ya kuzikwa kwa mara nyingine, na kueleza kuwa kuna uchunguzi ambao unafanyika. Naira Marley ambaye Mohbad alikuwa ni msanii wake kupitia lebo yake ya kimuziki kabla ya kuachana, yani Mohbad kujiondosha kwenye record label ya msanii huyo, alitajwa kama suspect wa kwanza kuhusika na mauaji ya Mohbad, licha kuwa msanii huyo hakuwa Nigeria, yani huyu jamaa ana makazi yake London, Uingereza. So katika kipindi chote matukio mazima yaliyokuwa yamechukua nafasi akitajwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine, hakuwepo nchini Nigeria licha ya kutoa statement, kutoa clarification juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini kufanya moja interview kwa njia ya Zoom na kuweka wazi kuwa yupo tayari kurejea kutoka ughaibuni kwenda nchini Nigeria kwa ajili ya kushirikiana na maafisa usalama kuweza kubaini ama kulisafisha jina lake kuwa yeye hajahusika na mauaji ya Mohbad, lakini pia kufahamu ukweli wa mauaji hayo. Sasa siku ya jana Naira Marley kupitia Twitter aliweka wazi kuwa tayari amekwisha kurejea Lagos, Nigeria kwa ajili ya kushirikiana na maafisa usalama kwenye uchunguzi ambao wanaofanya juu ya mauaji ya Mohbad, na kuweka wazi kuwa ni jambo la muhimu sana kwa yeye kuweza kuifanya pati yake kumhusu Emo ama Mohbad, na kueleza kuwa atakutana na maaskari kwa ajili ya kutoa maelezo, lakini pia kubaini ukweli wa kile ambacho kimetokea, lakini pia haki kuweza kutendeka. Hii ni tweet ambayo mpaka sasa imeweza kuchukua nafasi pakubwa sana, na sio hivyo tu, kuna hii video ambayo imechukua nafasi pia kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha jamaa baada ya kutoa Lagos, Nigeria, lakini pia kupokelewa kwenye ulinzi, kupanda kwenye gari la kawaida kabisa. Na taarifa mpya baada ya hapo ambazo zilitoka siku ya jana ni kuwa msanii tayari amekwisha kukamatwa kwa ajili ya uchunguzi rasmi. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa kumhusisha Naira Marley kuwa amekwisha kukamatwa kwa ajili ya kuhojiwa, na chochote kitu ambacho kitaendelea baada ya hapo nitakujuza hapa. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.